Askofu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera kwa Dominika ya Matawi.
Asante.
Naomba tuzungumze kitu kidogo kuhusu Kardinali Rugambwa. Bila shaka leo ndio siku yake ile tarehe 28. Tumzungumzie huyu mwana mtukuka wa Afrika, ikiwa leo ni siku yake ambayo alipata ukardinali na kanisa lina muenzi vipi na Tanzania leo ikiwa ndio siku yake.
Leo tarehe 28 Machi ndio siku ambayo alipata ile kofia nyekundu kutoka kwa Papa Yohana wa 23 mwaka 1960, akiwa ndiye kardinali wa kwanza katika historia mwa Afrika.
Naam.
Yaani ilikuwa walishapata maaskofu, walishapata sana baba watakatifu, lakini walikuwa Afrika kama Afrika continent, yani bara letu hili lilikuwa halijapata kardinali mmoja, na yeye ndiye alikuwa kardinali wa kwanza.
Naam. Ndio.
Hivyo kwa namna hii amekuwa ni sifa kubwa sana kwa ajili ya Afrika. Na kwa nini alifanywa kardinali? Alifanywa kardinali kwanza kufuatana na uwezo wake kiakili, na tena bahati nzuri alikuwa anamfahamu vizuri askofu wa kwanza mwa Afrika ya siku hizi, Afrika ya siku hizi, Askofu Kiwanuka alikuwa amemfundisha pale Katigondo, Uganda, na yeye ndiye aliyekuwa katika maaskofu wa siku hizi, ndiye alikuwa Mwafrika wa kwanza baada ya kipindi cha wamisionari mwaka 1939.
Naam. Ndio.
Hivi walipokuwa wanampitisha naye kabisa akasapoti kwamba huyu kabisa ndiye anastahili kwa ajili ya uwezo wake na akili zake na hasa moyo wake wa kichungaji na wa kibaba. Alafu vile vile najua na mtu hata na maumbo na umbo lake, alikuwa na umbo la kifalme kifalme hivi, mtu mrefu mwembamba, ambaye kwa kweli na kama alivyokuwa anasema juu ya Daudi na Saulu katika Agano la Kale, ambaye mtu wake na ambaye anapendeza na ambaye anapendeza watu wakimwona wanasema huyu kwa kweli ni mwana mtukuka wa Afrika, ni mwana mtukuka wa Afrika.
Naam. Naam.
Na kwa kweli alikuwa ameonyesha hilo alipokuwa amepata sehemu ndogo kule ya Kagera ya chini ambayo baadaye kuja kuwa Rutabo. Walikuwa wamemfanya askofu kama kujaribu jaribu tu hivi, kama kujaribu jaribu tu hivi, lakini akafanya mambo makubwa sana katika pale. Hapo ndio sababu wakati baadaye wakampa Kagera nani Bukoba nzima ambayo ndio Bukoba ya leo, ili awe askofu wake, na akawa vile vile kardinali.
Ndio.
Na hapa kwa Bukoba amefanya mambo makubwa sana kabla ya kuondoka. Katika kipindi hichi ambacho alikuwa hapa Bukoba amefanya mambo makubwa sana kama kujenga hata na seminari ya Ntungamo, ni amejenga nyumba yake, hii katedrali nzuri sana ya Bukoba ndiye aliyeijenga. Na kuna wasichana wengi sana amewatuma Ulaya, amewatuma katika vyuo mbalimbali ili wanawake nao waamke. Aliamini kwamba wanawake wakiamka kweli taifa zima litaamka na jamii nzima itaamka. Na hivyo kwa alipokuja kuomba kitu kizuri cha kupata kama zawadi alipokwenda kutembea, akasema mkitaka kunipa zawadi kubwa sana mnipe shule ya high school ya wasichana. Yaani sio sekondari tu ya kawaida, shule ya high school yaani inayofika kidato cha sita. Na kwa kweli mpaka leo kuna Rugambwa, bahati nzuri na jina limebaki na ndio shule ya Rugambwa. Hivyo amefanya mambo mengi sana na kuamsha hata shule ya Ihungo, ndiye akaiamsha mpaka form 6 na vitu vingine, mahospitali na vitu vingine vingi. Hivyo kwa kweli tunashukuru sana kwa kazi kubwa na nyingi sana ambayo amefanya hapa Bukoba. Na ndio sababu wakaona mwaka 1969 wakaona ameshafanya Bukoba, afadhali aende awe askofu mkuu wa Dar es Salaam ambayo ilikuwa mji mkuu wa nchi.
Ndio.
Hivyo mwaka 1969 ndiye akaenda kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam kwa miaka yake hiyo 22 amefanya mambo mazuri sana, hasa kichungaji, kiuchungaji. Unajua wakati alipoingia Dar es Salaam hasa ilikuwa ni ya Wakapuchini.
Ndio.
Wamisionari walikuwa ni Wakapuchini, mapadre wa Afrika walikuwa karibu nadhani wawili watatu. Hivyo walikuwa wakakuta kwa kweli hali sio haijawa kanisa lililokomaa, bado ni jiji lakini ambalo bado kiimani halijakomaa. Na kwa kweli akalitoa katika hali ya kimisionari na kuliingia katika hali ya jimbo lizawa, jimbo la letu, jimbo la wazalendo. Ndiye akaalika mashirika mengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Mashirika mengi yakaingia kule Dar es Salaam. Lakini kitu kikubwa zaidi tena, kwa sababu alikuwa hajapata mapadre wa Afrika, akaomba maaskofu, askofu wa Songea hasa Bukoba, askofu wa Moshi, maaskofu walikuwa na mapadre wao kidogo wachache, ili na wenyewe wawalete hapo wajue kwamba si wazungu tu na si wamisionari tu wanaofanya kazi, lakini kuna mapadre wa Afrika, ili wape nguvu vile vile na mapadre wa Afrika pale waweze kuamka. Hivyo ndiye akawapata mapadre wa kwanza kama Monsignor Mbiku, kama Father Muba, na tokea hapo kwa kweli ndiye akaendelea na ndipo akajenga na seminari ya Rugambwa sasa hivi ambayo imefanya kazi kubwa sana, hasa wakati wa kipindi cha corona imejulikana sana kila mahali, na kwa kazi kubwa anayoifanya ile shule za St. Anthony za sekondari akawalika na wengine akawalika kwa kweli, wakaja kuanzisha mashule, wakaja kuanzisha mazahanati, wakaja kuanzisha vituo vya afya. Kwa kweli Dar es Salaam na yenyewe ikawa mji, ikawa sehemu, jimbo ambalo sasa linasikika kama jimbo la Tanzania, sio jimbo la kimisionari bali jimbo la Tanzania. Na vile vile mito ikaja hapo. Baada ya hapo wakaanza kujileta wenyewe sasa. Ndio sababu hata na Kardinali Pengo alipoendelea kuongeza maparokia ilikuwa rahisi, kwa sababu alikushajenga msingi kiasi kwamba wamisionari sasa walikuwa hawataki kualikwa, walikuwa wanajileta wenyewe, walikuwa wanajileta wenyewe, na hiyo ikatoa uwezekano wa kuweza kweli kufanya maparokia mengi sana. Alafu tunapoongelea juu ya Kardinali Rugambwa hatuwezi kusahau kwamba amekuwa sio kiongozi tu wa Tanzania, bali amekuwa kiongozi wa Afrika.
Naam.
Kwa mfano alikuwa mmojawapo waanzilishi wa umoja wa maaskofu wa Afrika, SECAM.
Ndio.
Ameuanzisha pale hata katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano. Alikuwa ndiye kiongozi wao wa kuanzisha ule umoja wa makanisa ya Afrika, naye akawa ndiye kiongozi wake wa kwanza. Vile vile ametia moyo katika kuanzisha maaskofu wa Afrika ya Mashariki. Hata katika kuongea katika mtaguso mkuu wa Vatikano. Mtaguso wa Vatikano manake mkutano wa maaskofu wote duniani waliokutana pale mwaka 63 mpaka 65, 62, 63 mpaka 65. Na walipokutana, yeye ndiye pekee aliongea kwa niaba ya Afrika yote katika mkutano ule.
Naam.
Akaongea kwa maaskofu wote, wakawalika maaskofu wote katika mkutano mkuu, ndiye akaongea kwa niaba ya Afrika nzima. Inaonyesha kwamba kweli alikuwa anaonekana kwamba yeye ndiye kiongozi wa Afrika, ndiye kiongozi wa Afrika. Na licha ya kuwa kiongozi wa Afrika vile vile sio Wakatoliki tu, sio Wakatoliki tu, hasa hapa Tanzania kwa mfano, hata na Afrika Mashariki, hata na madhehebu mengine ndiye alikuwa anaonekana kama kiongozi. Hata tulipokuwa tunataka kwenda kwa mfano kumuona rais, kwa mfano Rais Nyerere, kumuona Rais Mwinyi, Rais Mkapa, kiongozi alikuwa ni Rugambwa. Ukishasema Rugambwa anataka kuonana na nini pamoja na viongozi wengine wa dini, hakuna hata kiongozi yeyote wa serikali angekataa. Wote walikuwa wanamheshimu. Hata na madhehebu mengine walikuwa wanamheshimu. Hata wakati ule mgumu mgumu ule wa miaka ya 90 ya mamjahidina, ya Mwembe Chai, ya nini, walikuwa wanawatukana maaskofu, wanawatukana nini, lakini hakuna hata mmoja aliyemtukana Rugambwa, kwa sababu ungemtukana Rugambwa hata wale mamjahidina wangepiga mawe, kwa sababu kila mmoja alifanya nini?
Naam.
Kila mmoja alimpenda. Kwa kweli kazi hiyo ameifanya kubwa sana na ameendeleza yani katika nyanja nyingi, hata watawa. Kwa mfano hapa Bukoba aliimarisha shirika la Batereza mpaka likakua, akalisaidia kujitegemea. Ilikuwa inaongozwa na wamisionari, akawa yeye mwenyewe aliyelisaidia kusudi liweze kujitawala lenyewe, liweze kujitawala mwenyewe, akawa yani wakawachagua mkubwa wao. Na alipokwenda Dar es Salaam akaona lazima kuna ulazima wa kuanzisha shirika la watawa la Dar es Salaam, akaanzisha Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco, ambao lile ni shirika lake kabisa, ambaye ametia moyo wake na ametia nguvu zake. Na nashukuru sana kwa kawaida wanapofanya jubilei ya miaka 25 sasa hivi wakati wa corona sijui namna gani, wanakuja kuhiji kwenye kaburi lake, wakitambua kwamba yeye ndiye baba yao, yeye ndiye mwanzilishi wao.
Naam.
Kwa kweli licha ya kuanzisha seminari ya shirika kwa ajili ya mapadre, akaanzisha vile vile shirika la watawa wanawake pale Dar es Salaam, licha ya kusaidia mashirika mengine. Kwa mfano tena alikuwa mtu ambaye hakuwa na ubaguzi. Kwa mfano katika nyumba yake watu waliomhudumia kwa karibu sana, masista waliomhudumia kwa karibu sana, sio Wahaya wa Bukoba, hapana, walikuwa ni masista wa Kilimanjaro, Wachaga, ndio walikuwa wanamhudumia pale nyumbani. Hii ikionyesha kwamba yeye hakuwa na mambo ya ukabila ukabila, kwa sababu wale masista wanaokuwa nao nyumbani ndio waliko karibu na wewe kabisa, ndio wanapika chakula chako, ndio wanatazama umelala wapi, nyumba yako ikoje na kila kitu. Aliowachagua ni wanani? Aliwachagua masista kutoka Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Na kwa kweli amekwenda nao hata alipokwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Hata wakati anakufa kuna sista moja, Sista Aure, ambaye alianza naye, ndiye alikuwa anapoandika, niliandika kitabu juu ya mwana mtukuka.
Ndio.
Yeye aliniandikia jinsi alivyokufa mikononi mwake. Alivyokufa mikononi mwake. Hivyo naona kwa kweli naweza kaongea mambo mengi sana na Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, ambaye mwaka 1960 alikuwa ndiye kardinali wa kwanza na vile vile ndiye askofu wa kwanza hapa Afrika tarehe 10 Februari mwaka 1952.
Leo ikiwa ni tarehe 28 tunamuenzi kwa siku ambayo alipatiwa huo ukardinali. Kanisa la Tanzania lina muenzi vipi hayati Kardinali Laurian Rugambwa?
Kanisa la Tanzania kwa kweli, maaskofu waliweka siku hiyo iwe siku ya kumkumbuka, ila bahati mbaya hatujaisisitiza sana.
Ndio. Naam.
Na tena mwaka huu imeangukia mahali ambapo bahati mbaya, kwanza licha ya kwamba ni siku ya matawi, vile vile ndio tuko katika maombolezo ya rais wetu na kuona anavyoingia vile vile rais mpya. Hivyo kwa namna hiyo kidogo haikutiliwa mkazo sana, lakini tarehe 28 kwa kweli Machi ndio siku ambayo tunamuenzi na tunamkumbuka Tanzania nzima, na waliweka kama maaskofu wote.
Ndio. Asante sana. Vipi kuhusiana na mchakato wa kumfanya mwana huyu mtukuka wa Afrika Kardinali Rugambwa katika zile hatua za awali kuwa mtakatifu? Kuna lolote ambalo limeanza kufanyiwa kazi?
Tunalolifanya mpaka sasa ni kumwandika.
Ndio.
Unajua mambo ya utakatifu sio mambo ya kuharakisha harakisha kama mtu anayepandisha cheo.
Naam.
Ndio sababu hata na Nyerere wanajaribu, lakini bado iko pale. Yaani kitu ambacho ni Mungu tu ndiye katika wakati wake anakifanya. Wengine anawafanyia haraka sana kama Papa Yohana Paulo wa pili, wengine au Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, wengine wanachukua miaka 10, miaka 40, miaka 100, miaka 200, miaka 300. Yeye hayo ni matashi ya Mwenyezi Mungu. Tunachofanya sisi, walau mimi mwenyewe, ni kumwandika, ni kumsema kama mnavyofanya sasa hivi, kumsema ili watu wamfahamu, na watu wamfahamu wamuombe.
Naam.
Na mtu akipata muujiza atujulishe, akipata muujiza atujulishe, ni kitu muhimu sana. Akianza kufanya miujiza ambao tunaanza kufanya mchakato mzuri sana. Ndio sababu hata Nyerere bado hajafanya miujiza. Akifanya muujiza sasa ingekimbia kama nini? Hata na Mbawala tunangoja basi akifanya muujiza, lakini ni watu ambao tunaita ni watukuka wa Bwana, ni watu ambao ni wamefanya kazi nzuri ya Bwana, lakini sasa kwenda kwenye kutangazwa rasmi, hiyo ni kazi tofauti sana na kazi ambayo inachukua muda.
Asante sana Baba Askofu, nikutakie Dominika njema ya Matawi.
Asante sana Patrick kwa yote hayo, na tukumbuke sana na tumuombee na kumwomba Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa azidi kutukuka, na kutukuka kwake anafanya Afrika nzima na kwa namna ya pekee nchi yetu ya Tanzania itukuke, na hasa anaimarisha imani yetu. Asante na wewe vile vile.
Shukrani. Na msikilizaji, ni mahojiano hayo ya moja kwa moja na askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, akielezea kuhusiana na mwana mtukuka wa Afrika Kardinali Laurian Rugambwa, ambaye kwa siku hii ya tarehe 28 ya mwezi wa tatu ndio ile siku ambayo alipatiwa daraja takatifu la ukardinali na kuwa kardinali wa kwanza wa Afrika. Tuendelee kumuenzi kwa yale yote ambayo ameyafanya na kuacha alama kwa bara hili la Afrika, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, kutuachia shule mbalimbali ikiwemo shule ya wasichana ya Kardinali Laurian Rugambwa iliyopo mjini Bukoba. Mimi ni Patrick Pascal Tibanga, uwe na wakati mwema na Dominika njema ya Matawi, tukijiandaa kumpokea Kristu mfufuka katika juma hili kuu la mateso. Asante.